Yana.
Wazazi wako wako wapi?
Na mama na bibi.
Wazazi wako wamefariki?
Babangu ndo amefariki.
Baba yako ndo alifariki?
Ndiyo.
Wewe unafanya nini?
Sifanyi chochote.
Mimi naona wewe ndio uliyekuwa unazungumziwa hapa, una uchungu kiasi cha kukata roho.
Ndiyo.
Unamwambia Mungu, maisha yangu mbona siyaoni?
Ndiyo.
Kila mtu ninayekaa naye ananinyanyasa, ananiumiza moyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Yesu, kweli ulienda msalabani kwa ajili yangu?
Ndiyo.
Nifungue na mimi niwe na maisha mazuri.
Ndiyo.
Unaishi wapi?
Mburahati.
Unaishi na nani?
Na bibi na mama.
Unapoenda kuingia usiku kulala, unaona mavitu yanakukimbiza, yanakukimbiza, yanakukimbiza. Kwa hiyo haulali tena vizuri.
Ndiyo.
Hata usiku wa jana, hiyo ndio sababu kubwa imekuleta kanisani leo.
Ndiyo.
Sema kwa nguvu ndio ama hapana.
Ndiyo.
Na tangu umekaa kwenye hii nyumba ni wewe tu unaonaga maruerue, na ukiwaambia mimi naona vitu vya ajabu wanakushangaa, wanakuambia ah.
Ni kweli.
Natuma malaika wa moto pale kwenye ile nyumba wakwenda kuondoa mapepo yote yaliyoachwa pale.
Amina. Amina.
Ni nyumba kubwa ya vyumba 6.
Ndiyo. Ndiyo.
Iliwahi kuwa na mpangaji mmoja anapenda kusoma soma dua sana, ameshahama.
Ndiyo.
Na yeye alikuwa hakupendi wewe. Wewe na yeye alikuwa hakupendi tu bila sababu, na wewe huelewi kwa nini.
Ndiyo.
Ni kwa sababu wewe ni wa Mungu.
Amen.
Ndio maana alikuwa hakupendi.
Amen.
Maana alikuwa akikujaribu anakushindwa.
Amen.
Umeokoka?
Ndiyo.
Ah, mpigie Bwana Yesu makofi. Kuna faida sana kuokoka. Ukiokoka unakuwa na malaika wa ulinzi. Hata kama unalala na mchawi hakuwezi ng'o. Haleluya. Mungu ameamua kuingilia kati maisha yako leo.
Amina.
Atakufungua kabisa.
Amina.
Wewe ambaye watu wamekudharau kipindi kirefu, Mungu ameamua kukuheshimisha.
Amen.
Inua mikono yako juu. Uchungu wa muda mrefu ndani ya moyo wa msichana, toka wewe pepo uliyemletea mateso na mahangaiko kwa muda mrefu, huzuni ya muda mrefu, toka haraka, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake. Umemtesa vya kutosha, umemfanya aliye miaka mingi, katika jina la Yesu.
Wewe mirija yako iko sawa. Amen. Huzuni, mtoto. Shida iliyoleta kanisani ya kwanza, Mungu nipe ujauzito, nipe mtoto.
Ndio.
Mungu, huyu mwanaume kweli alitoka kwako? Ndio, alitoka kwake na utazaa mtoto wa kike. Mungu anaichukua aibu yako. Usiondoke, naona umeshafunga nguo zako nusu, ulitaka uondoke.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Uchukue kibegi kidogo cha rangi ya kijivu, ukaweka magauni matatu na vitenge viwili na chupi 4. Ukaenda nyuma ya ndoo ukaficha, ukasema niondoke.
Ni kweli.
Lakini Nabii Olivia anakuambia usiondoke, unaenda kupokea mtoto.
Amina.
Yako mapepo ambayo yameachiliwa kwa yule mwanaume, ndio maana anaanza kuvurugika na watu wanaanza kumvuruga, hakusikilizi tena.
Amina.
Amen.
Amina.
Usiondoke.
Usiondoke.
Kwani umeniambia mimi?
Hapana.
Usiondoke. Kwa sababu umemkimbilia Bwana Yesu, leo anaenda kukupatia furaha na amani. Bwana Yesu habadilikagi. Wanadamu wanabadilikaga, Bwana Yesu habadiliki. Inua mikono yako juu, leo anakurudishia furaha, kupatia na mtoto. Na hizi nguo naomba ukazitoe urudishe kabatini.
Amina.
Wewe pepo ulileta uchungu ndani ya mwili wa msichana, haraka achia maisha yake. Toka. Toka. Wewe uliyetumwa kupitia zawadi, toka katika jina la Yesu. Mwachie, mwachie. Haraka, achia maisha yake, achia tumbo, atazaa. Wewe uliondoka akaolewa, umerudi tena kufanya nini? Toka mahaba, toka. Toka, toka. Atafurahia ndoa yake, atafurahia tendo la ndoa. Toka. Upesi kwa jina la Yesu, upesi. Haraka. Achia moyo wake katika jina la Yesu. Achia moyo wake. Toka katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi maana ulipii kodi. Kama unalipia makofi kodi. Makofi haulipii kodi. Hata kucheka, hata kupumua. Jipigie makofi na vigelegele. Leo nataka nikufungue kwa mara ya mwisho. Nilishaongea na wewe. Njoo dada. Toka mama, mwachie. Achia. Nilishaongea na wewe nikakwambia utasoma.
Amina.
Lakini bado una hofu. Narudia tena kukwambia utasoma.
Amina.
Leo umekula kitu?
Ndio.
Umekula nini?
Ubwabwa.
Kwa nini hukunywa soda? Uliona nini kwenye soda? Ulipewa na hela kwenda kununua soda, lakini ulipofika dukani ulipotaka kununua soda ukaona imegeuka kuwa damu.
Ndio.
Inua mikono yako na kufungua kwa mara ya mwisho, nimuondoe upepo ambaye anarudirudi kuja kukuletea, anayejibadilisha badilisha, ili usile chakula, ili usi, yani sasa anataka kunyonya huu mwili.